Jambo la kwanza, waheshimiwa wabunge wameomba kwa haraka iwezekanavyo miundombinu iliyojengwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wangependa kuona watumishi wanapelekwa haraka na miundombinu hiyo inaanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, bila kupoteza muda, naiagiza Sekretarieti ya Ajira na mamlaka zote zilizokasimiwa utaratibu na mchakato wa ajira kwa vijana wa Tanzania kuhakikisha haraka iwezekanavyo wanatangaza vijana wote waliofaulu usaili ambao wanastahili kwenda kuhudumia kwenye miundombinu iliyojengwa, na mwezi wa 7 ajira hizo mpya zote zianze kufanya kazi na vijana wote wawepo katika maeneo yao waliopangiwa ili kazi ya serikali hii iweze kuendelea. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, lakini na sisi serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumepokea kilio cha vijana wengi na kilio cha waheshimiwa wabunge katika mfumo mzima wa mchakato wa ajira. Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukishuhudia makundi ya vijana yanasafiri kutoka katika mikoa mbalimbali kila mara wanakusanyika hapa Dodoma kwa ajili ya kufanya usaili. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwaeleza waheshimiwa wabunge, tumesikia kilio hicho. Tumeshafanya maamuzi na mara baada ya bajeti hii kupita, naiagiza Sekretarieti ya Ajira kutekeleza maagizo ya serikali na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha mfumo wa usaili sasa unakwenda katika mikoa yote nchini, na tunapoupeleka mfumo huu wa usaili katika mikoa nchini, hatua ya awali ya usaili inayojumuisha watoto wengi wa wakulima, watoto wengi ambao hawana uwezo wa kusafiri kila siku, ifanyike huko mikoani, na hatua zinazofuata zinaweza kuendelea kwenye ngazi ya kanda na zinaweza kuhitimishwa kwenye ngazi ya taifa, na hiyo itawasaidia sana vijana hawa kutokuhangaika kila siku kusafiri kwenda kwenye usaili. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo waheshimiwa wabunge mmetushauri sana, Mheshimiwa Rais ameamua kutuagiza tulisimamie kwa nguvu zetu zote, ni kuangalia ni namna gani watoto wa Kitanzania wanapata fursa ya kufanya usaili katika Sekretarieti ya Ajira na mamlaka nyingine zilizokasimiwa madaraka. Kwa kuwa nafasi ni chache, wanaofaulu wanakuwa ni wengi, kuna kila haja ya kuwa na database ili kuondoa usumbufu mkubwa. Mheshimiwa Spika, naiagiza Sekretarieti ya Ajira na mamlaka zote tulizozikasimia utaratibu wa usaili wa ajira, Sekretarieti ya Ajira ibadilishe kanuni ya usimamizi wa database ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwezi mmoja. Database itoke katika kuhifadhi taarifa miezi 6 mpaka mwaka mmoja ili kutusaidia kuangalia watoto waliofanya interview katika kada zinazofanana, wasijirudie rudie kuhangaika kuendelea kufanya interview. Database itumike kuweza kuajiri watoto wa Tanzania. Kwa hiyo ninaiomba Sekretarieti ya Ajira maagizo haya ya serikali yasimamiwe ipasavyo. Mheshimiwa Spika, kupitia mfumo wa tathmini ya hali ya watumishi, waheshimiwa wabunge mmetuambia kuna tatizo kubwa la mgawanyo na uwiano sawa wa watumishi katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, tumefanya utafiti, lakini sio utafiti tu, tumetengeneza mfumo wa tathmini ya hali ya utumishi. Mheshimiwa Spika, tumegundua liko tatizo la uwiano wa watumishi kutoka eneo moja kwenda jingine. Mheshimiwa Spika, kwa mfano mdogo tu, baada ya kutengeneza na kujenga huo mfumo na taarifa kuanza kuingizwa na waajiri kwenye mfumo, tumegundua, nitatoa mfano lakini sitataja ni shule gani na ni eneo gani. Kuna shule moja katika manispaa moja, walimu 21 wanafundisha somo moja la Kiswahili kwenye shule hiyo. Kupitia mfumo huu wa tathmini wa hali ya utumishi nchini, tumegundua pia katika shule hiyo hiyo walimu wengine 21 Wanafundisha somo moja la historia kwenye shule hiyo hiyo. Tumegundua kuwa walimu 16 wanafundisha somo moja la jiografia katika shule hiyo. Lakini kupitia mfumo huu ambao Mheshimiwa Rais aliagiza Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma iangalie hali ya usawa wa mgao wa watumishi, tumegundua kwa mfano shule hizi nitazitaja na ninazitaja kwa maana yangu halisi. Ninataka kuagiza ajira mpya zitakazotokea, mamlaka zote zitupie macho katika shule hizi nitakazozisema na nyingine zinazofanana na hizi. Shule ya msingi Kitula iliyoko wilaya ya Muleba, Muleba DC, Mwalimu Dickson anafundisha masomo 7 yeye peke yake, na Mwalimu Fadhila anafundisha masomo 7 peke yake. Tumeangalia shule ya Ihema, shule ya msingi ambayo iko wilaya ya Mbalali, Mwalimu Adalia anafundisha masomo 10 peke yake. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuziagiza mamlaka zote za ajira zitakazopanga watumishi hawa wapya kuzingatia mgao sawa wa watumishi katika maeneo mbalimbali nchini. Ni lazima mamlaka hizo zizingatie usawa huu. Mheshimiwa Spika, haitakuwa vema kama watumishi hawatagawiwa kwa usawa, na kila sehemu ya Tanzania inahitaji jambo hilo.